Ya Morogoro, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, RMO, Kaimu Mkurugenzi wa Manispaa, wadau wote mlioshiriki maandalizi haya, washirika wote, vikundi vya wajasiriamali, watu wa sanaa, wataalamu wetu kutoka sekta ya afya, wananchi wote mlioshiriki maandamano, waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uhai na pumzi ambayo ametujalia kuiona siku ya leo. Aidha, niwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki kwenye maandalizi haya. Hongereni sana sana sana, kazi nzuri mmeifanya kwa muda mfupi na tumeweza kujumuika hapa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 kwa ajili ya maadhimisho ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Ndugu zangu wana Morogoro, nitumie nafasi hii kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwa changamoto na ugonjwa wa UKIMWI. Kila mmoja wetu pale alipo kwa imani yake awaombee marehemu popote walipo, roho zao zikae mahala pema peponi. Aidha, tuwaombee ndugu zetu wenye changamoto ya ugonjwa huu, wale ambao wanaumwa sana na wale ambao wanaendelea na tiba. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki dawa wanazozitumia. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kupambana na ugonjwa huu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa ujasiri ili waweze kushinda maradhi haya ya UKIMWI. Ndugu zangu, sote tunafahamu kwamba ugonjwa wa UKIMWI ni ugonjwa ambao uliingia nchini miaka mingi sasa, miongo kadhaa, inaweza ikafika miongo 5 kwa sababu ya kihistoria. Tangu miaka ya 80 mpaka leo ugonjwa wa UKIMWI bado upo. Na nchi yetu kwa kutambua hilo na dunia kwa pamoja waliona kuna haja ya kuandaa maadhimisho, sio kwa maana ya kusherehekea, lakini kwa maana ya kukumbushana juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Kwa hiyo maadhimisho yetu ya leo sio sehemu ya sherehe, lakini ni sehemu ya reflection ya mikakati tulionayo, ni sehemu ya reflection ya kazi tunazozifanya, ni sehemu ya reflection ya mbinu ambazo tunaziweka, ni sehemu ya kutathmini bajeti na rasilimali watu tunazojipanga na kuitumia, ni sehemu ya kutathmini njia na mikakati tunayowafikia watu wote katika swala zima la kutokomeza ugonjwa wa UKIMWI. Hivyo niwashukuru sana wananchi wote ambao wameweza kuja kushiriki kumbukumbu hii. Aidha, niwashukuru wote ambao wamefanikisha maandalizi haya. Ndugu zangu wana Morogoro, tunapoadhimisha mapambano dhidi ya UKIMWI, nchi yetu bado inalo tatizo la UKIMWI. Maambukizi yako kwenye 4.7, ni maambukizi ambayo ni average ya kitaifa. Sisi kwenye mkoa wa Morogoro tuko kwenye 4.2. Hatuko pazuri sana, bado tuna kazi ya kufanya. Kama ambavyo tunafanya kwa kukumbushana kwenye mapambano dhidi ya uviko na kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI, tuna wajibu wa kuweka mikakati ya kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa wa UKIMWI. Siku ya leo ni mahususi kama nilivyosema. Kwanza kwa wadau wote kufanya tathmini. Na tathmini tunayoifanya, tunaangalia namna gani tunaweza kufanikiwa mapambano dhidi ya UKIMWI. Tunaangalia mikakati ambayo tumeidevelop kama tunaitekeleza. Tunaangalia ni changamoto gani ya mikakati tulionayo inakabili utekelezaji wa mbinu na mikakati tulionayo. Tunaangalia kama wadau na serikali tunatenga budget, na tukitenga budget kama fedha zinapatikana. Kwa hiyo moja ya wajibu wetu wa leo ni kufanya tathmini. Kwa hiyo nielekeze RMO pamoja na shughuli ya leo, lakini tuendelee kupanga siku Na mikutano mahususi ya kitaaluma, ya kitaalamu kuhakikisha tunatathmini maeneo kadha wa kadha katika swala zima la mapambano. Eneo la pili, tunatathmini kama watu wanajitokeza kuja kwenye kupima VVU. Nimetembelea mabanda, wameniambia kila siku angalau watu kama 20 wanakwenda kupima na kufata majibu. Niwapongeze sana kwanza watumishi kwa kazi nzuri mnazozifanya, lakini niwashukuru sana wananchi ambao wameendelea kujitokeza katika swala zima la kupima. Lakini la tatu, tunatathmini swala zima la unyanyapaa kama bado lipo kwenye jamii yetu, na kama lipo tunafanya jitihada gani za kuhakikisha tunakabiliana nalo. Unyanyapaa ndio unaleta changamoto ya watu kujitokeza. Unyanyapaa ndio unaleta changamoto ya mtu aliyejitokeza akagundulika kushindwa kwenda kupata dawa kwa sababu jamii inamuona kama mtu ambaye ana hadhi na thamani kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niendelee kuiomba jamii yetu na hasa wana Morogoro kuimarisha na kuendeleza mapambano dhidi ya watu ambao wanawanyanyapaa watu wenye UKIMWI. Lakini shughuli ya leo tunatathmini pia ujasiri wa watu wenye UKIMWI, kwanza kujitokeza kwenye kupambana nao, lakini pia kutokukata tamaa, kwa sababu wako watu wakipata ugonjwa wa UKIMWI ndio wanakata tamaa, wanadhani ndio maisha yao yamefika mwisho. Tumeshuhudia hapa dada yangu amejitokeza waziwazi, ameeleza mwaka gani alipata na namna ambavyo anaendelea kupambana, na kwa kweli anaendelea vizuri, nampongeza sana sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Ndugu zangu wana Morogoro, niwasihi sana, serikali bado iko committed kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI. Ndio maana kila mwaka kwanza inatenga bajeti, kila mara inahakikisha dawa kwa wale wote ambao wanahitaji, mara baada ya kuchunguzwa, kupimwa na kugundulika, bado dawa zinapatikana. Serikali inaendelea kutoa huduma bure za matibabu dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Yote haya ni mikakati ya serikali ya kuonyesha dhamira iliyonayo, na hasa hasa serikali ya awamu ya sita imekuja na kasi zaidi ya kuhakikisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI yanatokomezwa. Uko mpango mkubwa na kamambe uliobuniwa wa serikali wa kuhakikisha by 2030 tunafikia asilimia 95, asilimia 95, asilimia 95. Maeneo matatu. Kwanza ni kuhakikisha 95% ya walioambukizwa wanajitambua. Kwa lazima hapa kazi iliyopo kubwa ni hamasa. Mapambano ya ugonjwa wa UKIMWI lazima iwe miongoni mwa agenda zetu za kudumu, aidha kwenye mikutano ya hadhara kwa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ili kuhakikisha wananchi wetu tunawahamasisha waende kuweza kucheki status zao. Tukiweza kufikia asilimia 95 ya wale wote ambao wanahisi wameambukizwa wakaenda kujiridhisha na wakacheki wameambukizwa, mapambano yetu yataanza sasa kuelekea kuzuri. La pili, asilimia 95 ya pili, wale wote waliobainika wanapata dawa za kufubaisha virusi vya UKIMWI. Kugundulika ni jambo moja, kuanza dawa ni jambo la pili. Kwa hiyo ni wasihi sana kwamba kwenye hamasa na mikutano yetu tunayoifanya, tunapohamasisha ili twende kwenye 95 ya pili, wale wote ambao watabainika wana UKIMWI lazima tuanzishe programu ya ARV ili tuhakikishe tunafubaisha, kwa sababu vikifubaa, uwezo wa kushambulia kinga za mwili, uwezo wa kuwa na magonjwa nyemelezi unapungua kwa kiwango kikubwa, na mwananchi ana uwezo wa kufanya kazi kama mtu mwingine ambaye hana ugonjwa wa aina yoyote. Na 95 ya mwisho ni kuhakikisha vile virusi vya UKIMWI vinafubaishwa na hivyo vinazuia uwezekano wa transmission. Wataalamu wetu ukiwasikiliza watakueleza vizuri kwamba the way mnavyokabiliana navyo ndio namna ambavyo mnapunguza transmission. Na lengo letu tunataka kwenye 0% ya maambukizi ya UKIMWI kwenye taifa letu. Tunaweza kufikia hapo kama kwanza tutaendelea kujilinda na kujitunza, tutaendelea kupambana na ugonjwa na kuzuia ngono zembe, tutaendelea kupima kwa wazi, tutaendelea kuhakikisha tunatumia kinga ikiwa ni pamoja na matumizi ya ARV kwa wale wote ambao watakuwa wamepatikana. Mkoa wetu wa Morogoro una vituo 482 vinavyotoa huduma za afya, na katika 482 370 vinao uwezo wa kupima status ya wananchi wetu. Maana yake angalau kila mahala ambako kuna population mwananchi anaweza kwenda kupata vipimo. Kwa hiyo niwasihi sana tutumie vituo vyetu 370 vilivyopo ndani ya mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajua hadhi na status ya mwili wake ili kuweza kuweka mikakati ya namna ya kupambana. Na katika 370 vituo 92 vinatoa huduma ya tiba. Kwa hiyo ukigundulika watakueleza wapi unaweza kwenda kuanza kupata tiba hiyo, ikiwa ni upatikanaji wa dawa na utaratibu wa dawa hizo utakavyozipata. Na vituo 334 tunatoa huduma za CTC. Maana yake ni kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na jambo hili ni jambo ambalo watu wengine hawaliamini hivi, lakini nataka niwahakikishieni ndugu zangu, inawezekana. Kwa hiyo tuwe mabalozi wazuri ambao tumekuja hapa, twende tukaeneze ujumbe ili kila mmoja wetu aweze kuelewa vizuri. Nafahamu sote tunapoadhimisha mapambano dhidi ya UKIMWI tunafahamu kwamba UKIMWI upo. Rai yangu na ombi langu kwenu, tuendelee kujitokeza kwenye kupima, tuendelee kutoa hamasa, tuendelee kuhakikisha wale wote ambao wanajua status zao wanaanza tiba na hivyo kupunguza maambukizi ya UKIMWI. Bado tuna ugonjwa wa uviko. RMO ameeleza vizuri. Serikali yetu inaendelea na mapambano dhidi ya uviko. Na ndugu zangu ni wasihi sana, tusipuuze. Kila mara tunasikia matangazo. Juzi hapa tunaambiwa kuna fezi ya 4 ya ugonjwa wa uviko na kuna chanjo zipo. Sisi, mimi nimechanja na wenzangu hapa wote karibia wamechanja. Sasa hakuna sababu ya kwa nini mwananchi unaogopa kuchanja. Wako wengine wanawadanganya na kuwatishia wananchi kwamba ukichanja yako madhara yanaweza kukupata. Serikali imeleta kila aina ya dawa. Tulikuwa na JJ, ikaja Sinopharm, na wiki moja inakuja Pfizer. Kwa hiyo unaweza kuchagua dawa gani unataka. Na kama mwananchi unataka kujiimarisha, wataalamu wanasema huzuiliwi kwenda kuchanja hata sehemu nyingine. Chanja JJ unasema nimesikia kuna Pfizer nzuri zaidi, unaweza kaenda kuchanja na hakuna madhara yote yanaweza kukupata. Unachotakiwa kufanya ni kupata maelezo ya wataalamu wetu, wakupe ushauri mzuri, wakuulize kama ulichanja chanjo gani, ulichanja lini, na kama kuna maeneo wanaweza kushauri, wanaweza kufanya hivyo. Ugonjwa wa uviko bado upo, ni wasihi sana tuendelee kutumia kinga zinazoelekezwa na wataalamu wetu, ikiwa ni pamoja na kutumia vitakasa mikono, kunawa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni, pamoja na kuvaa barakoa, na ikiwezekana kuendelea kukaa kwa distance inayotakiwa kwa mujibu wa utaalamu. Magonjwa yote haya mawili bado hayajapata tiba, lakini chanjo mojawapo ya ugonjwa tunaosema ipo. Lakini ukichanja sio sasa ndio unajiachia, na penyewe lazima uendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu chanjo ni chanjo, inaweza ikafika mahara kama hujajiandaa vizuri ukaleta changamoto za kiafya. Lakini ugonjwa wa UKIMWI bado hauna chanjo wala hauna dawa, lakini una dawa za kufubaisha virusi visikushambulie zaidi na hivyo kuweza kuwa imara na kuchapa kazi zako vizuri. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu mliofika hapa, tufanye kazi hiyo, tujitokeze kwa wingi katika mapambano ya haya magonjwa yote mawili, ili taifa letu na hasa mkoa wetu uweze kuwa ni free na tuweze kuondokana na madhara haya. Wananchi wanapokuwa na magonjwa kama haya, tunapoteza nguvu kazi kubwa, tunapoteza wasomi, tumetumia gharama kubwa kuwasomesha, tunapoteza Watanzania ambao ndio manpower yetu ya kufanya kazi mashambani, tunapoteza manpower ya kutosha ya kufanya kazi kwenye viwanda, ya kufanya kazi kwenye mifugo, kwenye uvuvi, ya kufanya kazi katika barabara zetu, katika reli, katika umeme. Kwa hiyo kwa kila mwananchi na kila Mtanzania lazima ashiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI pamoja na uviko, kwa sababu sisi kama taifa tunategemea, nguvu yetu ya kwanza ni watu, na ndio maana hayati Baba wa Taifa alieleza misingi ya maendeleo na watu ilikuwa ni moja ya msingi muhimu uliotajwa tangu enzi hizo. Kwa hiyo niwaombe sana kwa sisi ndugu zangu, tufanye hivyo, tuimarishe afya zetu, tuimarishe taifa letu, tuweze kupiga hatua za kimaendeleo. La mwisho niwashukuru sana wale wote ambao wametoa zawadi. Vikundi vyote hapa vimekuja, vimekabidhi zawadi. Nataka niwahakikishieni vile ambavyo mlisema viende kwa mama vitakwenda.
Bahati nzuri mimi sio Muislamu, sina wake wawili, kwa hiyo naye mmoja tu. Kwa hiyo msizani kwamba kuna mtu atauliza mbona hatukuviona. Kwa hiyo vyote vitakwenda huko. Lakini vile